Elimu ya msingi katika shule ya msingi Makunduchi mwaka 1976 hadi 83. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Lumumba Zanzibar mwaka 1984 hadi 87. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha Inspekta Jenerali wa Polisi mwaka 2022 na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muslim kati ya mwaka 1984 hadi 87 na shule ya sekondari Lumumba iliyoko mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Zanzibar mwaka 1988 hadi 90.
2, 1. Asante sana. Na sasa kitabu cha pili ambacho ni safari ya picha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka Kiingereza. Asante sana Mheshimiwa Rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anamkabidhi Rais mstaafu kwa niaba ya marais wote wastaafu kitabu hicho cha miaka 60 ya historia. Asante sana kwa niaba ya asante sana.
Safari hii mmetengeneza kitabu cha historia ya ofisi ya makamu wa rais. Yote ni ya msingi kabisa. Tunajivunia kuwa na historia hizi, na sote kwa umoja wetu, kama walivyosema walionitangulia, baadhi yetu au wengi wetu katika taifa hili sasa hivi Tumezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo sisi tuliopo tuna wajibu wa kuipata historia hiyo kupitia kwenye maandishi haya, lakini watakaokuja baadaye tusipoandika hivi vitu vitapotea. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwapongeza sana wenzetu waliojituma wakaandika historia hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndani ya vitabu hivi kutakuwa na mafanikio mengi, lakini vile vile changamoto hazitokosa. Ni vizuri tukajifunza mafanikio ya muungano kwa miaka 60 na changamoto zake ambazo ni chache na zinazoendelea kutatuliwa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana, na shauri sote tupate nafasi ya kuvisoma vitabu hivi, lakini na vile vile tuwahimize watoto wetu waweze kuijua historia ya muungano. Ya miaka 60 ya muungano wetu. Lakini vile vile leo tuko hapa kufanya kazi kubwa sana baada ya kuwatunuku nishani waliotunukiwa kwa kazi kubwa nzuri walioifanya kwa taifa hili. Tuko hapa sasa kupokea au kufanya uzinduzi wa vitabu hivi viwili ambavyo kwa kweli ni muhimu sana. Kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kwenye upande wa michezo umeona sasa turudishe kombe la Muungano. Litachezwa na kwa kweli tutakuwa tumeuthamini Muungano na tumerudisha kombe la Muungano. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu wote kukushukuru sana kwa wazo hili zuri, na nikukaribisheni nyote mje Zanzibar kushuhudia mashindano ya kombe.
Lakini taarifa hizi zinaweka historia ya nchi yetu, na historia hii inaweza ikatumika kwa mambo kadhaa. Kuna wenzetu huko wanasomeshana mambo yanaitwa African Studies, na wanaposoma African Studies huwa wanakuwa wanapelekwa nchi mbalimbali wakaangalie taarifa za nchi hiyo. Sasa vitabu hivi viwili, anayetaka kujua kusema kama rais kwa miaka 60 akisoma hichi kitabu anapata kila kitu. Lakini anayetaka kujua mapito ya muungano wetu, ups and downs za muungano wetu, akisoma kitabu cha pili anapata historia nzuri ya muungano wetu. Wenzetu wanakuza utalii kwa historia tu. Historia tu. Nimetoka Uturuki juzi, wanapata watalii zaidi ya milioni 28 kwa mwaka. Lakini kinachofuatwa pale ni historia ya ile nchi na historia ya eneo lote lile ambalo Uturuki walipigana wakalitawala kisha wakanyang'anywa. Historia hizo tu. Kwa hiyo na sisi tukiweka za kwetu vizuri, tunaweza tukapata watu wengi watakao kuja kwetu kusoma historia yetu na kupitia vitabu hivi. Ya kwamba kazi zile zitatunzwa kwa njia ya picha, lakini pia kwa njia ya maandishi. Hii ni namna nzuri sana ya kutunza urithi wetu na historia yetu. Kupitia kitabu hiki kilichoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, Watanzania wengi watasoma na kupata taarifa mbalimbali ambazo huwezi kuzipata kirahisi sehemu nyingine. Zaidi watakuza ujuzi na kujiongezea maarifa kuhusu muungano au muungano wetu adimu, kama ilivyosemwa hapa, ni wa kipekee na adhimu pia. Hivyo ni dhahiri kuwa kitabu hiki ni kumbukumbu muhimu sana kwa taifa letu.